Kongamano la leo, licha ya uzinduzi wa kitabu cha mwongozo wa uwekezaji wa mkoa, ni mahususi kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji wa kimkakati, kuchochea maendeleo ya kiuchumi na uundaji wa nafasi ya kazi na ustawi kwa ujumla katika mkoa wetu wa Tanga. Aidha, kongamano hili ni mahususi kwa ajili ya kuweka msisitizo katika uwekezaji endelevu na ukuaji wa uchumi wa kudumu unaowajibika kwa mazingira na manufaa ya kijamii. Mmeeleza vizuri fursa ambazo zinapatikana katika mkoa wa Tanga ndani ya kitabu chenyewe, lakini pia kupitia hotuba yako. Pia Mheshimiwa Naibu Waziri na wabunge wameweza kueleza vizuri. Lakini sisitize falsafa inayomuongoza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa biashara na uwekezaji ni kufungua nchi. Mimi na bahati neno hili alitumia mara ya kwanza alipokutana na Watanzania katika ziara yake jijini Nairobi nchini Kenya. Alipokutana na wafanyabiashara aliwaambia na kwenda kuifungua nchi, na pengine wengi hatujaelewa maana yake nini, na nitaeleza kidogo. Tunachozungumzia hapa ndugu zangu ni kwamba tunapozungumzia uchumi tunazungumzia kutengeneza fedha. Fedha huwa hazitengenezwi na serikali. Pesa huwa zinatengenezwa na hao akina Simba waliokuja kueleza hapa, akina Dewji. Kwa hivyo biashara, kazi ya serikali tumeahidi kwenye ilani kwamba tunakwenda kutengeneza ajira katika miaka mitano, ajira milioni 8 kwenye sekta rasmi na sekta isiyo rasmi. Lakini ukweli ni kwamba serikali haitengenezaji ajira. Kazi ya msingi ya serikali ni kuweka mazingira mazuri watu wafanye biashara. Biashara ndiyo huzaa ajira na ajira ndiyo huzaa hela. Ili watu wapate hela lazima wapate kazi, na ili kazi zipatikane lazima biashara ifanyike. Katika ajira 100 Tanzania, ajira 100 Tanzania, ajira 95 zinatengenezwa kwenye sekta binafsi na ajira 5 peke yake ndio zinatengenezwa kwenye serikali na taasisi zake. Naomba sasa nitumie fursa hii kuweka msisitizo katika masuala 8 yafuatayo. Sasa ni maneno ya Waziri Mkuu mwenyewe, sio yangu. Mosi, mamlaka zote zinazohusika kwenye mchakato wa uwekezaji ziondoe urasimu usio wa lazima kiasi cha kuwakatisha tamaa wawekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya ni maelekezo ya Waziri Mkuu, muyazingatie. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, simamia hili. Shirikiana na Kituo cha Uwekezaji TIC kuhakikisha wawekezaji wote wanatumia muda mfupi sana kadri iwezekanavyo kukamilisha mchakato wote wa uwekezaji. Pili, mamlaka za serikali za mitaa, Mheshimiwa Wakuu wa Wilaya, zitenge maeneo mahususi ya kuyahodhi kwa ajili ya uwekezaji na kuyawekea miundombinu yote muhimu zikiwemo barabara. Tatu, mkoa uandae mkakati wa mawasiliano ili kuongeza kasi ya kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo katika maeneo yetu ili ziwafikie wawekezaji wengi zaidi. Nne, mipango yote ya uwekezaji izingatie dhamira ya serikali ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Tano, kwa upande wa fursa za uchumi wa bluu, mkoa usimamie swala la uvunaji endelevu wa mazao ya bahari. Tanga ina kila aina ya samaki. Jielekezeni kufanya uvuvi endelevu na kuongeza thamani ya mazao ya bahari ili kila mmoja aendelee kunufaika. Sita, wawekezaji wote waliopo na wale wanaotarajiwa kuwekeza kuwa Tanga mnakaribishwa sana. Tanga ni salama na Tanzania ni salama, na serikali ipo tayari kuwapa ushirikiano wote unaohitajika sambamba na kulinda mitaji yenu. Saba, wakuu wa mikoa, fuatilieni kwa karibu Utekelezaji wa miongozo ya fursa za uwekezaji. Banduru, waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine wapo hapa. Na nane, wakurugenzi wa halmashauri zote nchini, wekeni mikakati ya utekelezaji wa fursa zilizopo katika halmashauri husika. Tumieni miongozo ya mikoa yenu sambamba na kuwabainisha fursa mpya za uwekezaji.